Sayaqulu mushriku al-arab, watasema washirikina wa Kiarabu, lau arada Allahu ma kafarna, kama Allah angetaka tusikufuru tusingekufuru, lakini kama unavyotuita wewe sisi tumekufuru, huyo Mungu wako kataka tukufuru. Wala ashrakna, wala tusingeshirikisha, lakini madam tunashirikisha, huyo Mungu mwenyewe kapenda tufanye hivi. La nahnu, tusingefanya hivyo sisi, wala abauna, wala wasingefanya hivyo wazee wetu kama Allah angetaka. Yuriduna, kusema hivi wanakusudia, anna shirkahum wa tahrimahum, kushirikisha kwao kwa kuabudia miungu asiyekuwa Allah na kuharamisha kwao vitu ambavyo vimo katika matumizi yao. Lamma haramu, pale walipoviharamisha, wanakusudia kusema kana bimashiati llahi, yote walioyafanya yalifanyika kwa kutaka Allah. Allah kataka, karidhia. Sasa mwenyewe karidhia, wewe mdomo wa nini? Wewe unachokikataa hapa kipi? Na mwenyewe yupo kwa muda mrefu kabla wewe hujaja, mbona haya mambo yalikuwa yanafanyika? Walau shaa, na kama Allah angetaka, alla yafalu dhalika ma faaluhu, angetaka Allah wazee wetu wasiyafanye haya walioyafanya, wasingeyafanya. Allah anaweza kila kitu, mbona kaachia, mbona karuhusu? Fahtaju ala dhalika biiradati llahi, kwa hiyo wao wamejenga hoja hapo kwa maovu yao wanayoyafanya, wamejengea kwamba Allah kataka haya, kwa kutaka Allah ndo sisi tukafanya. Kama yakulu alwaqia fi maasiyati, kama anavyosema mtu aliyetopea kwenye maasi yake. Hata mzinifu husema Mungu ndo kanijalia niwe hivi, siwezi kuacha jambo asilolitaka Mungu haliwi, hivi ndo kanitakia mimi. Yoyote aliyetopea kwenye maasi yake, idha tuliba minhu aliqaa anha, anapotakiwa aachane na maasi yake, hujenga hoja za kiakili kama hizo. Kasema wewe ndo Mungu kakujalia hivyo uwe shehe, mie Mungu kanijalia hivi. Hadha, husema mtu mwenye mambo yake, hadha qadarullahi, hii ni qadari ya Allah, la mahraba wala mafarra minhu, hatuna jinsi ya kuyakimbia kuyaacha mpaka atakapotaka yeye mwenyewe. Wala hujjatun fi hadha, wala maneno yao haya mbele ya Allah siyo hoja. Liannahum, kwa sababu wao watu mukallafuna, wamekalifishwa mambo, wameumbwa vizuri, wakapewa hawas, wakajulishwa zuri na baya, akili wameandaliwa, wakaletewa mitume, na ndo hivi wanasomewa aya. Vyote havisaidii, wanajengea hoja zao za kiakili, wakati wamekalifishwa mambo, wameamrishwa mambo, wamekatazwa mambo, hawasikii wanachoambiwa, wanategemea akili zao. Maneno yao haya siyo hoja, hamna hoja kwenye maneno hayo. Liannahum mukallafuna wa ma'muruna bif'li alkhairi wa tarki alqabih, kwa sababu wamekalifishwa watu hapa duniani na wakaamrishwa wafanye kheri na waache maovu. Walakinaha nuz'atun jabariya yahtaju biha sufaha, haya ni maamuzi ya kibabe, hoja za kibabe huwa wanazijenga hoja hizo watu wapumbavu. Indama tadmaghuhumul hujja, inapokuja hoja halisi ya aya, wao hutoa hoja zao za akili. Qala taala fi raddi alaihim, Allah amesema katika kuwajibu watu wenye kuwa na fikra kama hizo. Kadhalika kadhaba alladhina min qablihim, hawa sio wa kwanza, hata hao walioangamizwa huko walivyoangamizwa walikuwa wanajenga hoja kama hivi, kutetea walichonacho, wanakataa kipya kinachokuja. Walioangamizwa wote hoja zao ndo zilikuwa kama hizi.
Mungu kataka. Sisi tunamjua Mungu kuliko wewe. Wazee wetu kwa muda mrefu wanafanya hivi, unakuja kutukataza wewe leo. Wewe nani? Mtoto umezaliwa tunakuona, mtu wa hapa hapa. Ndio hoja zenyewe hizo. Umezaliwa ninakuona, mimi nimeona jua mwanzo kuliko wewe. Unaona? Basi ndio hoja hizo tu. Kadhalika kadhaba alladhina min qablihim hatta dhaqu ba'sana, hao walioishi kabla yao na maovu yao wakapelekewa mitume, wakasomewa aya, wakaonyeshwa miujiza, walikuwa wanaendeleza mambo yao ya uovu walionayo, hawasikii hoja, hata dhaqu ba'sana, mpaka wakaonja adhabu yetu tukaangamiza. Yani kadhalika kadhaba man sabaqahum, kama hivi wanavyokadhibisha watu wako Muhammad, ndo hivi hivi walivyokuwa wanakadhibisha watu waliotangulia kabla yao, niliowatumia mitume kama ambavyo nimekutuma wewe kwa watu wako hawa. Minal umami, katika umma zilizopita waliendelea na misimamo yao, wakawakanusha mitume, wakazikataa aya zangu, hata anzalna alaihimul adhab, mpaka nikafanya maamuzi ya kuwateremshia adhabu. Walikuwa wang'ang'anizi kwenye misimamo yao, hawakuwasikiliza mitume, hawakuziheshimu aya walizopelekewa, mpaka nikawateremshia adhabu. Qul, sema ewe Mtume, hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, huu utetezi wenu munaojitetea kwao, kuna hoja za kielimu mtutolee katika vitabu vilivyoshushwa kutoka mbinguni vya wahai, kuna chochote mlichonukuu katika mitume waliotumwa na Rahmani kufikisha ujumbe wa Mola wao kwa watu? Kuna yoyote ambaye alisema haya mnayoyasema? Leteni hoja zinazotosheleza. Tukiongea mambo ya dini, manake hoja ziwe zinakubalika za kidini. Munayo hoja, mtu tolee. Istifhamun inkariyun, kama anawauliza suala, kaambiwa awaulize suala, lakini suala hili sio kwamba asikilize jawabu yao. Hata ukiwauliza watasema hoja tunazo, lakini hoja zao ndo za kibubusa kama hizo. Tunazo hoja, tunazo dalili. Zipi? Wazee wetu wameishi miaka mingi wanafanya haya na Mungu yupo, mbona hajasema kitu? Unakuja kusema we, ndo hoja hiyo. Sasa utawaambia nini? Kwa hiyo suala hili analoambiwa awaulize, munayo hoja? Ni suala maana yake ni kukataa, hamna hoja ya kutoa. Istifhamun inkari, hili ni suala la kukataa. Yuqsadu bihi atahakuma, inakusudiwa kuwazodoa hao watu. Yani maana yake anaambiwa Mtume, qul lahum, waambie watu wako, hal indakum hujjatun au burhanun ala sidqi qawlikum fatudhhiruhu lana, hivi nyinyi haya mnayoyatetea munayo hoja au dalili inayoonyesha ukweli wa kauli zenu, mutuletee? Maana yake hamuna hoja wala dalili inayokinaisha ya kuthibitisha haya mnayoyasema. Mnasema kwa mujibu wa matamanio ya nafsi zenu, akili zenu ndo zinakupambieni mseme hivyo. In tattabi'una illa dhanna, hamuna mnachokifuata, hamna mnachokitegemea, ila mnategemea akili ya kuzaliwa, adhanna. Wa in antum illa takhrusun, na hamna chochote zaidi ya uzushi. Haya yote ni uzushi tu mnazua. Ma tattabi'una fi dhalik, hakuna mnachokifuata kwenye hoja zenu hizo, illa dhununa wal auhama, nyinyi mnafuata dhana na yale mambo ya kufikiria, nadhani nadhani, nafikiria nafikiria. Wama antum fil haqiqati illa takdhibuna ala Allahi azza wa jalla, na kwa uhakika haya yote mnayoyafanya ni uzushi, munamzulia Allah subhanahu wa ta'ala uongo.
Hajakuruhusuni mfanye hivyo. Kabla ya wazee wenu kufanya, walikuweko watu wema huko nyuma walioyakataza haya. Walipoondoka watu wema, shaitani kachukua nafasi akawapoteza wazee wenu, ndo wakayafanya walioyafanya. Si kwamba waliyafanya kwa hoja au Allah karidhia au kawaagiza, haina maana hiyo. Qul, waambie baada ya hapo, falillahi alhujjatul baligha, ninayokwambia ni mimi, haya ni hoja kutoka kwa Allah. Ninachoongea ni aya ambazo zimekuja kama wahi, na mimi ni mtume, nimetumwa kwenu. Kwa hiyo anachosema aya kupitia mtume wake au kwenye aya za kitabu alichompa huyo mtume, hiyo ndio inakuwa hoja ya kutegemewa, sio maneno ya akili zenu za kuzaliwa. Qul, sema, falillahi alhujjatul baligha, Allah ndiye mwenye hoja za kutosheleza, hoja zinazopaswa kuzingatiwa. Falau shaa lahadakum ajmain, kama angetaka Allah angekuongoeni nyote. Angetaka alazimishe atumie nguvu yake ya uungu, nataka viumbe wangu wote wanitii, wote wangemtii, lakini wangemtii kwa nguvu. Binadamu kwa takrima aliyopewa, sharafu walionayo, hakutumiliwa nguvu, kapewa vipawa, akili timamu, muongozo kaletewa, kajulishwa kheri na shari, halafu akaachwa huru, tena ana khiari. Na hii ndo hikma ya mtahiniwa. Mtahiniwa anakuwa keshajulishwa mambo mengi yanayotakiwa kwake, halafu siku ya kupewa mtihani anapaswa awe huru. Kama ni masomo kasoma mwaka mzima, na kaambiwa mwisho wa mwaka tutakutahini kwa mujibu wa masomo haya. Sasa siku ya kupewa mtihani anapewa kwenye chumba chenye utulivu, hakina bughdha, nyenzo zote za mtihani kapewa, halafu asikilizwe au apimwe masomo yake ya mwaka kayafahamu kiasi gani. Ndo binadamu katukuzwa, halafu akaachwa huru, akapewa na khiari kwenye muda mfupi atakaoishi juu ya ardhi hii. Atafahamu hafahamu, atafanya vizuri au vibaya, yuko huru, lakini mazuri mabaya kakusanyiwa hapo mbele, anapimwa, atachagua lipi. Sasa kwenye kupimwa tena huambiwi, hushtuliwi, wewe hilo si nimekukataza, hufanyi hilo, wallahi hufanyi. Hakuna nguvu kama hiyo. Wewe si nilikuagiza ufanye hivi, utafanya ukitaka usitake. Hakuna hicho kitu. Wewe uko huru na una khiari. Mazuri ushajulishwa na mabaya ushajulishwa, ukaambiwa sasa unaangaliwa tu haya, unachagua kipi? Ndo binadamu alivyowekwa. Angetaka kweli, angelazimisha nyote mngenyoka, na uwezo huo anao, lakini kaamua watahini viumbe wake baada ya kuwapa vipawa, nani watakaofanya vizuri. Huwa alladhi khalaqa almauta walhayata, Allah ndiye aliyeumba mauti, kakuumbieni maisha haya yanayokatishwa na mauti mbele. Walhayata, halafu kuna uhai, huo ndo wenyewe maana yake, maana ya uhai uliokusudiwa uko huko mbele. Sasa huu uhai unaokatishwa na mauti ni kwa lengo maalum, liyabluwakum, hapa anakufanyieni ibtila, mtihani. Ayyukum ahsanu amala, nani kati yenu atafanya vizuri? Ndio kinachotafutwa. Nani kati yenu kaelewa somo na atafanya vizuri? Sasa wewe ukaamua umefika hapa ndo ufanye starehe, ndo chaguo lako, hulazimishwi, starehe tu. Lakini matokeo ya starehe yako ushaambiwa nini kinafuata huko mbele. Ukijituma kutafuta maisha sahihi ya kudumu hapa, ujipinde, utumie wakati wako vizuri, na ukifanya hivyo ushaambiwa matokeo yako mbele yatakuwa nini. Haya siyo maisha yenyewe tulionayo sasa hivi, maisha yako huko mbele, ndio maana yakatajwa mara ya pili. Khalaqal mauta, kaumba mauti, wal haya, na akaweka huo uhai wenyewe. Liyabluwakum, ili akujaribuni kwanza, ayyukum ahsanu amala, nani kati yenu atajituma kufanya vizuri, kujitengenezea hayo maisha yake ya uhakika yanayokuja hapo mbele. Wewe ukiona hapa ndo umefika, sawa, uko huru na una khiari. Ukiamua kuchagua maovu yanafanyika, Uwezekano wa wewe kufanya maovu upo, na hakuna nguvu hapa itakuzuia, lazima uache. Wewe uko huru, ni mtahiniwa na una khiari, chochote utakachokichagua ndio jawabu ya mtihani wako, na matokeo yatafuata baada ya kumaliza mtihani.